Na jambo hilo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad salatan tukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa tukrimna binuril fahmi wa tuwaddih lana ma ashkala hatta ufhima innaka ta'lamu wa la na'lamu innaka 'allamul ghuyubi. Nawaitu at-ta'alluma wa ta'limi wa tadhakkura wa tadhkir wa ufawwidu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Tunaendelea na kitabu chetu Ta'limul Muta'allim, Tariqut Ta'lim, na leo tunaanza faslun fi mahiyati al-ilmi wal fiqhi wa fadlihi. Faslun, hili ni darasa litalozungumzia fi mahiyati al-ilmi wal fiqhi wa fadlihi, uhakika wa elimu na fiqhi na ubora wa elimu ya fiqhi. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, talabul ilmi faridatun, kutafuta elimu ni jambo la lazima. Kama utakuwa huna elimu, ewe Muislamu, kuitafuta elimu ya kumwabudu Mola wako ili ujue namna gani kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jambo hilo si sunna bal ni fardhi. Ala kulli muslimin, kwa kila Muislamu mwanamume, wa muslimatin, na Muislamu mwanamke, kutafuta elimu ili kujua dini yako, ili ujue namna gani ibada zako utazifanya. Muislamu unatakiwa utafute elimu, na jukumu hili la kutafuta elimu ni jukumu la lazima kwa kila Muislamu. I'lam, elewa ndugu yangu, annahu la yuftaradu, kwamba si lazima, ala kulli muslim, kwa kila Muislamu, talabu kulli ilmin, kutafuta kila elimu. Yaani maana yake nini? Wewe utafuta elimu ya fiqhi, wewe utafuta elimu ya balagha, ilmu za lugha, utafuta elimu za tafsiri ya Qur'an, utafute elimu ya uinjinia, utafute elimu ya udaktari, utafute elimu ya uchumi, utafute elimu ya uhandisi na sio hivyo. Wa innama yuftaradu alayhi, hakika si vyengine ni fardhi kwa Muislamu talabu ilmi alhali, kutafuta elimu itakayo mfaa hivi sasa, kutafuta elimu atayoweza kuitumia katika ibada zake hivi sasa. Wazee wetu wanaita ilmu alhali. Fa innahu yuqalu, hakika inasemwa, afdalul ilmi, elimu iliyo bora kabisa, ilmu alhali, ni elimu utayoitumia hivi sasa hivi. Unataka kusali, basi ni usome sala ili uweze kuitumia hivi sasa hivi. Unataka kufunga, unataka kutoa zaka, unataka kuhiji, basi hivyo. Elimu namna gani ushirikiane na majirani na Waislamu wenzako, usome elimu za namna hiyo. Haya. Wa afdalul amali hifdhu lhali, na matendo yaliyo bora ni matendo unayofanya hivi sasa. Usisubiri kwamba subiri nifanye kwanza, ujana ni maji ya moto, subiri mpaka kipoa, ukifika uzee ndo nitaanza ibada. La, anza kufanya matendo yako hivi sasa. Tunaelewana Sheikh? Wayuftaradu ala almuslimi, Ni lazima kwa kila Muislamu talabu ilmi ma yaqa'u lahu fi halihi, kutafuta elimu ya yale majambo yake yanayomtokea hivi sasa,
Ni lazima kwa kila Muislamu talabu ilmi ma yaqa'u lahu fi halihi, kutafuta elimu ya yale majambo yake yanayotokea hivi sasa,
fi ayi halin kana, katika hali yoyote iwayo.
fi ayi halin kana, katika hali yoyote iwayo.
Fa innahu la budda lahu min as-salati, hakika ni lazima kwa Muislamu kusali.
Fa innahu budda lahu min as-salati, hakika ni lazima kwa Muislamu kusali.
Fayuftaradu alaihi, hivyo analazimika Muislamu katika suala la kuswali, ilmu ma yaqa'u lahu fi salatihi, kujifunza yale yote yanayojitokeza katika swala yake, namna gani uweze kutekeleza masharti ya sala, namna gani uweze kutekeleza nguzo za sala, namna gani uweze kutekeleza sunanu sala, namna gani ujiepushe na mubtilatu sala, namna gani ujiepushe na makuruhatu sala.
Fayuftaradu alayhi, hivyo analazimika Muislamu suala la kuswali ma yaqa'u lahu fi salatihi, kujifunza yale yote yanayojitokeza katika swala yake, namna gani kutekeleza masharti ya sala, namna gani uweze kutekeleza za sala, namna gani uweze kutekeleza swala, namna gani ujiepushe na sala, namna gani ujiepushe na makruha.
Haya yote Muislamu unalazimika ujifunze, ukae chini, upige magoti, usomeshwe.
Haya yote Muislamu unalazimika ukae chini, upige magoti, usomeshwe.
Lakini tukienda kuinama na kuinuka hakuna kitu tunapata.
Lakini tukienda kuinama na kuinuka hakuna kitu tunapata.
Haya, biqadri ma yuaddi bihi fardha salati, kwa kiasi ambacho utaweza kutekeleza fardhi ya sala.
Biqadri ma yuaddi bihi fardhu salati, kwa kiasi ambacho utaweza kutekeleza fardhi ya sala.
Usome elimu, si mpaka uwe shekhe, ya kuweza kutekeleza ibada yako hiyo ya sala inavyotakiwa.
Usome elimu, mpaka uwe shekhe, kuweza kutekeleza ibada yako hiyo ya sala inavyotakiwa.
Wajibu alayhi biqadri ma yuaddi bihi alwajibi wajiba.
Wajibu alayhi biqadri ma yuaddi bihi alwajibu wajiba.
Wajibu alayhi, yalazimika kwa Muislamu
Wajibu alayhi, yalazimika kwa Muislamu
biqadri ma yuaddi bihi alwajiba, kwa kiasi ambacho ataweza kutekeleza yale ya wajibu katika sala.
biqadri ma yuaddi bihi alwajiba, kwa kiasi ambacho ataweza kutekeleza yale ya wajibu katika sala.
Majambo yote asema wayajibu alaihi, analazimika Muislamu kusoma biqadri ma yuaddi bihi alwajiba, kwa kiasi anachoweza kutekelezea kwa elimu hiyo yale mambo yake ya wajibu.
Majambo yote wajibu alayhi, analazimika Muislamu kusoma biqadri ma yuaddi bihi alwajiba, kwa kiasi anachoweza kutekelezea kwa elimu hiyo yale mambo yake wajibu.
Lianna ma yutawassalu bihi ila iqamati alfardhi, kwa sababu kinachotumiwa kuwa ni njia ya kuweza kufikia na kutekeleza lile la lazima, yakunu fardan, basi na hicho kinakuwa ni fardhu.
Lianna ma yutawassalu bihi ila iqamati alfardhi, kwa sababu kinachotumiwa kuwa ni njia ya kuweza kufikia na kutekeleza lile la lazima, yakunu fardan, na hicho kinakuwa ni fardhi.
Kile kitu ambacho kinatumiwa ili kuweza kutekeleza la fardhi, basi nacho ni fardhi.
Kile kitu ambacho kinatumiwa ili kuweza kutekeleza la fardhi, basi nacho mathalan, unapo kuswali ni wajibu.
Mathalan, unapo kuswali ni wajibu. Sasa huwezi kutekeleza ibada hii kibubusa bubusa, kwa hivyo na kusomea swala nako ni wajibu.
Sasa kutekeleza ibada hii kibubusa bubusa, hivyo na kusomea swala nako ni wajibu.
Wama yutawassalu bihi ila iqamati alwajibi yakunu wajiban, na kile kinachotumiwa kuwa kukifikia au kukitekeleza
Wama yutawassalu ila iqamati alwajibi wajiban, na kile kinachotumiwa kuwa kufikia au kutekeleza
ndio utaweza kutekeleza wajibu, basi nacho hicho yakunu wajiban, nacho kinakuwa ni wajibu.
ndio utaweza kutekeleza wajibu, nacho hicho wajiban, nacho kinakuwa ni wajibu.
Wakadhalika fi saumi, vile vile katika kufunga, wazakati, katika kutoa zaka, usomee mambo hayo.
Kadhalika fi sawm, vile vile katika kufunga, zakati, katika usomee mambo hayo.
In kana lahu malun, ikiwa unayo mali basi somee namna gani utoe zaka.
Ikiwa unayo mali usomee namna gani utoe zaka.
Lakini maal asafi shadidi, Waislamu kusoma dini yao.
Lakini maala asafi Waislamu dini yao.
Walhaji in wajaba alaihi, na usomee hija ikiwa umewajibika, umeshafikisha kiwango cha ulazima kwenda hija.
Walhaji wajaba alaihi, usomee hija ikiwa umewajibika, fikisha kiwango cha lazima kwenda hija.
Wakadhalika fil buyu'i in kana yattajiru, vile vile katika masuala yanayohusiana na biashara, kama unafanya biashara katika mauzo, ikiwa unafanya biashara basi usomee namna gani uuze kufuatia sheria ya dini yako ya Kiislamu.
Wakadhalika fil buyu'i kana yattajiru, vile vile katika masuala yanayohusiana na biashara, kama unafanya biashara katika mauzo, ikiwa unafanya biashara basi usomee namna gani uuze kufuatia sheria ya dini yako ya Uislamu hakuacha kitu.
Uislamu hakuacha kitu. Qila li Muhammad ibn al-Hasani, ilisemwa na kuambia Muhammad ibn al-Hasani rahimahullah, Mungu amrahamu, mwanafunzi wa al-Imam Abi Hanifa, ala tusannifu kitaban fi zuhdi, kwa nini wewe huandiki kitabu kitakachoelezea kuto kupenda starehe za dunia?
Qila li Muhammad ibn al-Hasani, ilisemwa na kuambia Muhammad ibn al-Hasan rahimahullah, marhamu, mwanafunzi wa Imam Abi Hanifa, ala tusannifu kitaban fi zuhd, nini wewe huandiki kitabu kitakachoelezea kutokupenda starehe za dunia?
Qala, shekhe akasema, sannaftu kitaban fil buyu'i, mie nimeandika kitabu kinachozungumzia biashara.
Qala, shekhe akasema, sannaftu kitaban buyu'i, nimeandika kitabu kinachozungumzia biashara, yani azahidu
Yani azahidu Nina maana kwamba asiyependa starehe za ulimwengu huwa man yataharrazu ani shubuhati, ni yule anayejiepusha na yale yote yenye kutia shubha, ni halali hili au haramu. Basi asiyependa starehe za dunia huwa anajiepusha na vitu vya namna hiyo. Wal makruhati, na anajiepusha na yale mambo ya karaha, fi tijarati, katika biashara. Wakadhalika fi sairi almuamalati walhirafi, vile vile katika miamala mbalimbali uisomee, na kazi za mikono mbalimbali za kuchomelea, kazi za mabomba, kazi za ujenzi, kazi za ufundi seremala, kazi za umakenika, usomee bwana. Wa kullu man ishtaghala bi shay'in minha, na kila anayejishughulisha na kitu katika kitu hicho, yuftaradu alayhi, analazimika ilmu ataharruzi anil harami fihi, awe na elimu ya kuweza kujiepusha kwenye hicho, asiingie kwenye haramu kwenye kitu hicho. Kila unachokifanya kwenye kilimo, kwenye biashara, basi ujifunze namna gani usio unaingia katika haramu. Wakadhalika yuftaradu alayhi, vile vile ni fardhi kwake huyu anayefanya kwa fardhi kwa Muislamu, ilmu ahwali alqalbi, kujua hali za moyo wake, minatawakkuli, katika kumtegemea Mwenyezi Mungu, walinabati, na katika kurejea kwake Mwenyezi Mungu, walkhashyati, katika kuogopa kwake, waridha, katika kuridhia kwake. Fa innahu waqi'un fi jamii alahwali, haya yote yanajitokeza katika hali zake Muislamu zote yanajitokeza. Wa sharafu alilmi la yakhfa ala ahadin, na utukufu wa elimu haujifichi kwa yoyote ule. Mtu akiwa na elimu hata akajificha namna gani, anajulikana huyu ana ilmu. Idh huwa almukhtassu bilinsaniyati, kwa sababu ni kitu ambacho maalumu kwa mwanadamu. Lianna ni kitu maalumu kwa mwanadamu, elimu ni kitu maalumu kwa mwanadamu. Lianna jamia alkhisali siwa alilmi, kwa sababu mambo yote ya duniani ukiondoa elimu, yashtariku fiha alinsanu, wanashirikiana kwenye mambo hayo mwanadamu, wasairul hayawanati, na wanyama wengine. Kashajaati, kama vile ushujaa. Mtu akiwa shujaa, hata simba naye shujaa, hata mang'ombe mengine mashujaa. Waljaraati, ujasiri vile vile unashirikiana sifa kama hii hata na wanyama wengine. Walquwa, nguvu, tunashirikiana wanadamu na wanyama wengine nguvu. Waljudi, ukarimu vile vile, kuna wanyama ni wakarimu, mpaka anaonyesha mtoto wake anakuwa na huruma naye, ni ukarimu. Washafaqati, huruma, na wanyama wana huruma vile vile. Wa ghairiha siwa alilmi, na sifa zingine zote ukiondoa elimu, wanadamu wanaenda kujisaidia na wanyama wanafanya hivyo hivyo, hakuna isipokuwa ilmu tu ndio kitu maalumu kwa mwanadamu. Wabihi, na kupitia elimu, adhahara Allahu Taala, Mwenyezi Mungu alidhihirisha wazi kabisa fadla Adam alayhi salatu wassalam, ubora wa Nabiullahi Adam ala almalaikati, ubora huo zidi ya malaika kwa ilmu. Mzee wetu baba yetu kapata sharaf kwa sababu ya elimu, na malaika walibaki nyuma kwa cheo hiki cha ilmu kwa sababu Nabiullahi Adam alipewa elimu. Allama Adama alasmaa kullaha wa aradahum ala almalaika, alipoambiwa ambiuni bihazil asma, sasa akaambiwa Adam waeleze, akaeleza hiki ni hivi, hiki ni hivi. Na ilipoonekana kweli Adam ana ilmu, wa amarahum bisujudi lahu, Mwenyezi Mungu akaamrisha malaika, mpeni sijida Ya heshima, sijda ya kumheshimu.
Ya heshima, sijda ya kumheshimu.
Kwa hivyo mwenye elimu, kufuatia kisa cha Nabiullahi Adam, mwenye elimu anatakiwa aheshimiwe.
Kwa hivyo mwenye elimu Adam anatakiwa aheshimiwe,
Lakini tizama hali za wataalamu wetu wa elimu ya dini, namna jamii yao ya Kiislamu wanavyowadharau na kutowapa heshima za hali ya juu.
lakini tazama hali wataalamu wetu wa elimu ya dini, namna jamii yao ya Kiislamu wanavyowadharau na kutowapa heshima za hali ya juu.
Wa innama sharufa alilmu likaunihi wasilatan ila taqwa, na hakika imekuwa elimu ni kitu kitukufu kwa sababu ya kuwa hiyo elimu ndiyo njia inayokufikisha kwenye uchamungu.
Wa innama sharufa alilmu likaunihi wasilatan ila taqwa, na hakika imekuwa elimu ni kitu kitukufu kwa sababu ya kuwa hiyo elimu njia inayokufikisha kwenye uchamungu.
Hakuna mcha Mungu mjinga.
Hakuna mcha Mungu mjinga.
Yaani unafanya ibada wakati hizo ibada zenyewe huzijui. Mcha Mungu mjinga hayupo dunia hii.
Ibada zenyewe hujui. Mjinga hayupo dunia hii.
Allati yastahiqu biha almar'u alkarama, uchamungu ambao atastahiki kwa uchamungu huo mtu heshima na utukufu inda Allahi ta'ala, mbele ya Mungu.
Allati yastahiqu biha almar'u alkarama, uchamungu ambao atastahiki kwa uchamungu huo heshima na utukufu taala, mbele ya Mungu.
Wasaadata alabadiyya, na kufaulu milele.
Wasaadata alabadiyya, na kufaulu milele.
Kama qila, kama ilivyosemwa li Muhammad ibn al-Hasan, kumwambia Muhammad ibn al-Hasan mwanafunzi wa al-Imam Abi Hanifa ibn Abdullah rahmatullah alayhi, taallam Muhammad, soma, fa inna al-ilma zainun li ahlihi, soma, hakika elimu ndiyo pambo la kitu cha kujipambia kwa wenye elimu.
Kama qila, ilivyosemwa Muhammad ibn al-Hasan, mwanafunzi wa Imam Abi Hanifa Abdullah rahmatullah alayhi, soma, inna al-ilma li ahlihi, hakika elimu ndiyo pambo la kitu cha kujipambia kwa wenye elimu, wa fadlun, bora, wa unwan, alama,
Wa fadlun, na ndio kitu bora, wa unwanun, na ndio alama, likulli almahamidi, kwa kila chenye kusifiwa vizuri.
kwa kila chenye kusifiwa vizuri.
Wa kun mustafidan, kuwa ni mwenye kupata faida, kula yaumin ziyadatan, kila siku unapata ziada ya ilmu, usiache kusoma.
Kun mustafida, kuwa ni mwenye kupata faida, kila yaumi ziyadatan, kila siku unapata ziada ya ilmu, usiache kusoma.
Min alilmi ilmu.
Min alilmi ilmu.
Wa asbahi fi buhuri alfawaidi, ogelea katika bahari za faida za elimu.
Asbahi fi buhuri alfawaidi, ogelea bahari za faida za elimu.
Tafaqah, soma fiqhi, fa inna alfiqha afdalu qaidi, fiqihi ndiyo kiongozi aliye bora.
Tafaqah, fiqhi, fiqh afdalu qaidi, fiqihi ndio bora.
Ila albirri wattaqwa, anakuongoza katika uchamungu, katika wema na uchamungu.
Ila albirri taqwa, anakuongoza katika uchamungu, katika wema na uchamungu.
Wa a'dalu qasidi, na ndiyo mkusudiwa aliye mwadilifu.
Wa a'dalu qasidi, na ndio kusudiwa aliye mwadilifu.
Huwa alalamu alhadi ila sunanil huda, elimu ndiyo bendera ya uongofu inayokuongoza kwenda katika sunna ya uongofu.
Huwa alalamu alhadi ila sunani lhuda, elimu bendera ya uongofu inayokuongoza kwenda katika sunna ya uongofu.
Huwa alhisnu yunji min jamii shadaili, elimu ndiyo ngao inayokuepusha na shida zote.
Huwa alhisnu jamii shadaidi, elimu ndiyo ngao inayokuepusha na shida zote.
Fa inna faqihan wahidan mutawarri'an, hakika mtaalamu wa fiqhi mmoja tu amesoma kweli kweli, anajua fiqhi vizuri na anajiepusha na machafu.
Fa inna faqihan wahidan mutawarri'an, hakika mtaalamu wa fiqhi mmoja tu kweli kweli anajua fiqhi vizuri na anajiepusha na machafu, mutawarri'an, anajiepusha na mambo machafu.
Mutawarri'an, anajiepusha na mambo machafu. Ashaddu ala shaitani, huyu ana nguvu kumshinda sheitani, min alfi abidi, kuliko wanaofanya ibada watu 1000 lakini hawana ilmu.
Ashaddu ala shaitani, huyu ana nguvu kushinda sheitani ya abidi, wanaofanya ibada watu 1000 hawana ilmu.
Wallahu a'la wa a'lam, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Wallahu a'la wa a'lam, sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.